Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiendelea na somo letu la ahkam, ni kwamba tulikuwa tumefika mazungumzo yetu katika kuhusiana na amri bil ma'ruf na nahyi anil munkar, yani kuamrisha mema na kukataza mabaya. Katika kikao hiki cha 28 tunaendelea na mazungumzo hayo na tunataka kujua baadhi ya mambo. Jambo ambalo tungetaka kujua ni kwamba ili tuweze kuendelea na mazungumzo haya, kuna neno ma'ruf, kwa sababu tunasema amri bil ma'ruf, yani kuamrisha mema, yani ma'ruf, kuamrisha ma'ruf, na nahyi anil munkar, na kukataza munkar. Sasa munkar ni nini na ma'ruf ni nini? Ma'ruf inayokusudiwa katika mambo haya ni ma'ruf ni kila jambo la wajib na kila jambo la mustahab. Sasa hiyo ndio maana ya ma'ruf tunapozungumzia katika somo letu la ahkam. Na munkar ambayo tunasema ni maovu, linalokusudiwa ni kila neno la haram, kila jambo la haramu na kila jambo ambalo ni makruhu. Sasa kuamrisha nini ma'ruf, yani mema inayokusudiwa, yani kuamrisha mambo ya wajib na kuamrisha mambo ya mustahab. Ikiwa watu hawatekelezi mambo ya wajib, swala, saumu, zaka, khumsi, hayo ndi mambo ya wajib. Ikiwa watu hawatekelezi, unawaamrisha. Na mambo ya mustahab ni kama vile swala ya salatu tahajjud, hiyo ni mustahab. Kuswali nafila, yani swala zile za mustahab za kabla ya, kwa mfano swala ya asubuhi au kabla ya swala ya adhuhuri, kabla ya swala ya alasiri na mambo kama hayo. Kuna mambo ya mustahab. Mambo yote ya mustahab ni vizuri pia kuamrisha, sio wajibu kuamrisha, lakini mustahab kuamrisha. Upande wa munkar ambayo tumesema ni haramu na makruh, ni mambo yote ambayo ni haramu mtu anatakana kuyakataza. Kwa mfano, mwenye kunywa pombe umkataze, mwenye kudanganya umkataze, mwenye kuiba umkataze. Yani na mambo yote ambayo ni haramu, Mwenyezi Mungu amesema ni haramu, unatakikana kuyakataza. Ama ni makuruhu pia, kuna makuruhu pia ni bora, si wajibu, lakini ni bora kuyafanya nini? Kuyakataza. Kama mtu kwa mfano kama vile kunywa maji kama mtu amesimama wakati ya usiku, inatakana mtu anywe maji kama ameketi. Ni makuruhu kusimama kunywa maji usiku ukiwa na, au pia kuchana nyele za mtu ukiwa mtu ameketi ndio bora, na ni makuruhu kuchana mtu akiwa amesimama, na mengineo ambayo yako yametajwa ambayo ni katika mambo ambayo ni ya makuruhu. Ni vizuri kuwajulisha watu au kuwakataza wenye kufanya hivyo, sio wajibu. Lakini kuna mambo ya haramu ni wajibu kukataza. Mambo ya wajib katika mambo ya maarufu, mambo mema ni wajibu kuamrisha. Sasa tukiendelea na mambo haya, baada ya kuwa mtu ni tumeyajua maana hayo, ni kwamba kuna masharti ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuna mambo ambayo ni lazima yawe yametimia ili ndio uweze kuamrisha mema au kukataza mabaya. Kuamrisha mema na kukataza mabaya, masharti yake, jambo la kwanza ni kwamba ni uyajue maarufu na munkar, yani uyajue mambo hayo ambayo ni mazuri, ambayo ni ya wajib, ya kwamba ujue ya kwamba hiki kitu ni wajib, sio kubahatisha. Unaamrisha mtu ya kwamba ni wajib, unatakana, kwa nini umeacha wajib na hali ya kuwa yenyewe hujui kama ni wajib au sio wajib? Munkar au tuseme mambo ya haramu, ni lazima uijue. Usije ukasema ya kwamba oh, kwa nini unafanya kitu hiki na ni haramu? Unamkataza mwenzako kitu cha haramu ukifikiria ni haramu na huenda ikawa si haramu. La, inatakana ujue kwamba hiki kitu unajua na unayakini ya kwamba ni haramu, na kisha ndio uamrishe, ukataze kitu hicho. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kujua maarufu na munkar, yani kujua hayo mazuri mema na haya wajib, na kuyajua maovu au mabaya ambayo ni haramu. Jambo la pili, ajue kuwa itaathiri. Yani mtu ikiwa unajua ya kwamba mimi nitazungumza na huyu mtu hata nisikie, haina faida yoyote, ni katika watu ambao wameweka pamba kwenye masikio yao hawasikii, basi haina faida ya kuamrisha au kukataza. Ni lazima ujue kwamba mimi nikimwamrisha kuna kitu ambacho ataathirika hapa katika mambo haya. Jambo la tatu, huyu mtu awe amedumu katika maovu yale, yani ni mtu ambaye ameshikamana, hataki kuachana na maovu yale. Lakini ikiwa ni mtu ambaye labda amefanya leo na unajua kwamba ameshajuta na hataki tena kuendelea, sasa tena hakuna haja tena ya kukataza au kuamrisha kitu ambaye mtu ovu hili amefanya leo na labda hataendelea, au tayari umesikia ya kwamba ameshaamua kuacha maovu yake, tena hakuna haja tena ya kuamrisha au kumkataza. Au labda ni mtu ambaye unajua leo amefanya hicho kitendo, lakini tena hatapata nafasi tena ya kurudia kitendo kama hicho wakati mwingine, yani hata akitaka hatapata. Kwa hivyo sasa hakuna haja tena ya kuamrisha au kukataza, kwa sababu tena ni mara moja, hairudii tena mara nyingine katika umri wake. Kwa hivyo unaamrisha hiyo. Kwa hivyo lazima awe ni mwenye kudumu na kubaki na kukwamilia katika ovu lile. Jambo jingine, sharti nyingine, usiwe utadhurika katika kuamrisha au kukataza. Nafsi yako waweza ukaenda kukataza, kumbe huyu mtu ni mtu ambaye ana silaha, atakuumiza, atakudhuru kwenye mwili wako au mali yako. Aweza akachukua nini, kiberiti, mafuta, akachoma nyumba yako, gari yako, ukapata madhara katika mali yako. Au labda la heshima yako akaenda akaivunja, akatoa habari kwa mfano kwenye mitandao, akikuaibisha na kufanya mambo ambayo atakuangusha, heshima yako itapotea. Kwa hivyo vitu kama hivyo, ikiwa unajua atafanya kitu kama hicho, basi sio lazima uamrishe au ukataze. Ni vizuri uhifadhi vitu hivyo. Hayo ndio masharti ambayo yanatakikana yatimie ndio uweze kuamrisha au kukataza. Sasa haya mambo nayo pia yana daraja. Kuamrisha na kukataza maovu, kuamrisha mema na kukataza maovu kuna daraja. Yani huwezi tu kuanza tu mara moja nini kwa daraja ya juu. Unaanza na daraja za chini, alafu ukisonga mpaka ufikie daraja ya juu. Daraja ya kwanza katika kuamrisha ni kudhihirisha kwa moyo wako, yani kwa matendo yako, uhusiano wako, ukamwonyesha ya kwamba kitendo hicho alichofanya. Kwa mfano ametenda mbele yako kitendo, ukamwonyesha ya kwamba umechukizwa na kitendo hicho, au ukakata uhusiano wako na yeye kiasi kwamba akaelewa ya kwamba sababu ya kuwa umekata uhusiano na yeye ni kwa sababu ya kuwa amefanya kitendo hiki au amepuuza kitendo hiki. Sasa hiyo ndiyo ya kwanza, yani ajue, uweze kumfahamisha, ajue kwa njia ile ya kimatendo, ajue ya kwamba wewe huridhishwi na kitendo hicho na umefanya vile kitendo kile cha kuchukiza kimekufanya ukakata uhusiano, ima ukatoka ukaenda zako nini. Hiyo ni kuonyesha machukizo ya kitendo hicho. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni upandishe juu. Ikiwa hakuacha, ameendelea na ovu lake lile, nawe sasa utumie ulimi, mazungumzo, umwambie wazi ya kwamba kitendo hiki ambacho unachofanya ni haramu, haifai. Ni Au kitendo hii kupuuza ni haramu, haifai. Wewe unakosa kuswali siku ngapi sasa hivi hujaswali, swala zako zinakupita, unaona? Au labda anakunywa pombe au anakula miraa, kitu kama hicho, unamwambia hii ni haramu kufanya hivi, haifai. Jambo lingine au daraja ya juu kabisa, ukiona hakusikia basi waweza ukatumia nguvu. Sasa nguvu, ikiwa ni mtu ambaye waweza kutumia kiboko, kama ni mtu kama ambaye unaweza kutumia kiboko hamna tatizo. La, ikiwa sivyo, basi ni mtu ambaye anahitaji nguvu za zaidi, ukawa unatumia nini, ukashtaki kwa polisi kwa mfano, serikali ikaingilia kati, akawa atapata nini, kutishwa au kutiwa ndani au kufanya nini ili aweze kuacha ovu kama lile, ikiwa kuna njia kama hii ya kuweza kutumia nguvu zaidi. Sasa hizi ndio daraja tatu ambazo zipo za kuamrisha na kukataza, yani kuamrisha mema ambaye ni maarufu na kukataza maovu ambaye ni munkar. Sasa hii inatakikana hivyo. Sasa nukta nyingine ambayo ni muhimu kuijua katika kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kwamba huu wajibu ni katika wajibu aina gani? Kuna aina za wajibu. Kuna wajibu ambao, kwa sababu hili ni jambo ambalo linahusiana na jamii, kuna wajibu aina mbili. Kuna wajibu ambao unaoitwa wajibu aini na kuna wajibu ambao unaitwa wajibu kifai. Wajibu aini ni wajibu ambao ni wako wewe na haubebwi na mtu mwingine, yani wewe ndio unatakikana kutekeleza, na hata ufanye vipi wajibu huu haukutoki wewe kwako kwenda kwa mtu mwingine, wewe ndio unatakana kufanya vile. Kwa mfano kama vile tuseme kuoga kuwa msafi ni wewe unawajibika kuoga, si mtu mwingine anatakana kuoga. Hata akioga hakuna, wewe bado utakuwa bado ni mchafu, unatakana wewe ndio uoge, sio mtu mwingine. Hii mambo ambayo yanakuhusu wewe ni wajibu juu yako mwenyewe. Ama katika jamii kuna mambo ambayo yanahusu jamii yote kwa ujumla, yanakuwa ni wajibu kwa watu wote walioko kwenye jamii watekeleze, lakini mtu mmoja akitekeleza, baadhi ya watu wakitekeleza, tena inakuwa si wajibu kwa watu wengine kutekeleza, kwa sababu wao wengine wametosheleza, watu wawili watatu wametosheleza. Lakini watu wote wakipuuza jambo hili, itakuwa watu wote watapata dhambi. Sasa miongoni mwa mambo haya ni kama haya, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hili ni jambo ambalo ni wajibu kwa watu wote, tunasema ni wajibu kifai, yani ni wajibu kwa watu wote na kila mtu anatakikana kukataza. Ukiona ovu linafanyika, watu wanafanya maovu, ikiwa jamii yote itanyamaza, maovu yote yanaendelea, maovu yanaendelea bila kuwa na mtu anakataza na kukemea na kuwazuia watu hao wasifanye maovu na kuamrisha matendo mema, basi jamii yote itapata dhambi. Lakini wakitoka watu wawili, watatu, wanne, watano waweze kuamrisha na kukataza, basi inakuwa kwa watu wengine tena si wajibu. Kwa hivyo hii amri bil ma'ruf na nahy anil munkar, wajibu wake ni wajibu wa wajibul kifai, sio wajib aini. Hii ni katika mambo ambayo yanahitaji ni nukta ambayo ni muhimu kuweza kujua. Na tutafika hapo insha Allah, tutakutana tena kwenye kikao kingine ili tuweze kuendelea na kukamilisha mazungumzo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu 28, Amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Maruf ni wajib au mustahab.
Makruh ni haram na makruh. Masharti ya kuamrisha na kukataza: kuyajua mema na mabaya, kujua kwamba itaathiri, kujua mtu huyo awe atadumu kwa maovu, Kujua kwamba hautadhurika. Daraja za kuamrisha na kukataza: kuchukizwa kwa moyo, kutumia ulimi, kutumia nguvu au mikono yako. Wajibat ziko aina mbili, wajib aini na wajib kifai. Kuamrisha na kukataza ni katika wajibat aini.